Hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Sasa habari kubwa ambayo tumeipata sasa hivi hapa majira ya saa 4:15 asubuhi ya leo hapa jijini Dar es Salaam ni kwamba Haji Manara sasa tayari rasmi wameweza kuachana na Simba Sport Club. Taarifa kwa umma, klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi 2. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kutumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumia katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyotumia kuaga wana Simba katika kundi la viongozi wa Simba Sport Headquarters na kwa kazi aliyoifanya klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia kila la heri shughuli zake. Manara mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba 28 Julai 2021. Hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata muda huu majira ya saa 4:15, na sasa ni saa 4 dakika 17 asubuhi ya leo jijini Dar es Salaam. Ni taarifa zinazohusu klabu ya Simba au unaweza ukaita wekundu wa Msimbazi na klabu na msemaji wao Haji Sunday Manara, ambaye wiki chache zilizopita, kama wiki moja hivi, kabla ya mechi ya Simba na Yanga pale mjini Kigoma katika dimba la Lake Tanganyika, tumeona kulikuwa na mvurugano mkali kati ya Haji Manara na CEO wake Barbara Gonzalez, ambaye sasa Manara ameweza kuondoka rasmi. Lakini kama ulikuwa hujajua nini kilikuwa kinaendelea, ni kwamba kulikuwa na mzozo mkali sana kati ya CEO huyo wa Simba na Haji Manara, msemaji wa klabu hiyo kwa kipindi kirefu kidogo. Haji Manara amedai kuwa amekuwa akinyanyaswa na akifanyiwa vitendo ambavyo si vya kiungwana na CEO huyo wa Simba, ambapo Haji Manara pia aliweza kurusha clip ambaye akitoa malalamiko yake kwamba Barbara amekuwa akimfanyia vitendo vya hujuma na kuweza kumwambia kwamba anaihujumu klabu ya Simba, kitu ambacho si cha kweli. Lakini alienda mbali zaidi na kusema kwamba yeye hamwezi na yeye amepambana sana pale katika klabu ya Simba, amehudumu kwa muda miaka mingi, kwa hivyo Barbara yeye hamwezi kwa sababu Manara ni mzalendo na amefanya kazi kwa muda mrefu. Lakini kitu kingine ambacho kimeumiza wengi na kimewashangaza watu wengi ni pale ambapo Manara alisema kwamba amefanya kazi kwa muda mrefu kwa kujituma, lakini bado alikuwa analipwa mshahara mdogo ambapo ni shilingi 700,000 kwa mwezi. Aliweza kutamka hivyo, alizungumza maneno hayo katika clip yake ambayo aliweza kurusha katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Haji Manara aliweza kulalamika sana na mambo mengi kuhusiana na mshahara wake kwamba anapata 700,000 kwa mwezi, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu zaidi ya watu viongozi wa Simba ambao wanafahamu Manara analipwa shilingi ngapi. Lakini kitu kingine ni kwamba Manara alilalamika kwamba hakuweza kupatiwa mkataba wa kudumu katika klabu ya Simba, hivyo alikuwa anafanya kazi pasipokuwa na mkataba. Hayo yote aliweza kuyaeleza katika klipu yake ambaye aliweza kuzungumza na kuweza kuwatumia wanahabari na watu mbalimbali ambao waliweza kuipata klipu hiyo ya Manara ambapo alikuwa analalamika. Sasa taarifa hiyo ya Manara kusema hivyo analipwa shilingi 700,000 kwa mwezi imemuibua katika mmoja kati ya mkuu wa bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo ya Simba. Huyu ni Zakaria Hans Poppe ambaye alikuja wazi naye kusema kwamba anachokisema Manara sio cha kweli na taarifa anazozitoa zote ni za uongo mtupu, kitu ambacho hakiwezi kuvumilika katika klabu ya Simba.
Kwanza alisema kwamba Manara amekuwa akifanya kazi klabu ya Simba kama msemaji wa klabu hiyo, lakini si kweli kwamba Simba hakuweza kumpatia mkataba, kwa sababu Simba waliweza kumpatia mkataba ambao ulikuwa na mshahara wa shilingi milioni 4, lakini Manara aliweza kukataa kusaini mkataba huo. Sababu za kukataa kusaini, Hans Poppe alieleza kwamba Manara amekuwa akifanya kazi na kampuni mbalimbali ambazo kama vile GSM, Azam na Asasi. Kwa hivyo mkataba ule una kipengele kwamba kama atasaini manake hatoruhusiwa kufanya kazi na kampuni yoyote nyingine zaidi ya Simba Sport Club. Hivyo Manara alijua wazi kwamba kama angesaini mkataba huo basi asingeweza kufanya kazi na makampuni mengine kama hayo niliyokutajia kama Asas Group, GSM pamoja na Azam Group. Sasa hivyo alifahamu hivyo. Kwa hivyo Hans Poppe alisema kwamba kitendo cha Manara kutamka wazi kwamba analipwa mshahara shilingi 700,000 na hakupewa mkataba mpya si kitendo cha kiungwana na kiwezi kuvumilika katika klabu ya Simba, kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo hataki kusaini mkataba wa milioni 4 kwa mwezi. Kwa hivyo taarifa zote alizozitoa Manara si za kweli na ni taarifa za upotoshwaji. Hayo ni maneno ya Hans Poppe. Lakini pia tukija kwa Babla ambaye ni CEO wa klabu ya Simba amesema kwamba hawezi kuzungumzia swala hilo mpaka mechi ya Kigoma iishe. Na kweli tumeona mechi imeisha na Simba ameweza kuibuka mshindi na kuweza kuchukua lile kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo wameweza kutoa tena kombe hilo. Sasa baada ya hapo ndo leo tunakuja kupata taarifa hiyo. Kwa hiyo nafikiri sasa walikaa kikao na kuweza kuazimia maamuzi yao kama hayo ambayo tumeweza kuyaona na tumeweza kukuletea hapa moja kwa moja Real Media. Tunasubiri kuona katika upande wa Haji Manara atazungumzia nini baada ya taarifa hizi sasa kwamba hana kazi rasmi pale katika klabu ya Simba. Yaani kwa maana kwamba wameridhia ombi lake, kwa sababu Manara alisema kwamba amejiuzuru, hataki kufanya kazi tena katika klabu ya Simba. Sasa bodi ya wakurugenzi imeweza kukubaliana na yeye kwamba bwana, basi tunakutakia kila laheri au tunakupa mkono kwa heri kwamba wewe sasa si msemaji wa klabu ya Simba. Lakini pamoja na hayo ni kwamba Simba sasa imemchagua mtu mwingine na imemchagua mtu mwingine ambaye ni Kamwaga. Lakini sasa idara hiyo itakwenda kubadilika sasa. Kwa hivyo katika miezi miwili watakwenda kufanya maboresho ya idara hiyo na kuweza kuweka katika mfumo mzuri ambao wataona wao katika klabu ya Simba Sport Club, mabingwa wa nchi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Baada ya hapo wataweza kutangaza sasa mfumo wao mpya umekwenda namna gani, na pia watatangaza nafasi za ajira katika wiki mbili zijazo. Hii ni barua ambayo Simba wameweza kuposti katika mtandao wao wa Instagram wakionesha kile ambacho wameweza kuazimia katika bodi ya wakurugenzi. Naweza kurudia kukusomea kidogo kama ulikuwa hujasikia vizuri. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi yake msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wana Simba katika kundi la viongozi wa Simba Sport Club headquarter na kwa kazi aliyoifanyia klabu katika kipindi alichoshiriki nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Juni 28, 2021. Hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata sasa rasmi. Haji Manara hayuko katika klabu ya Simba. Tusubiri kuona yeye atazungumza katika upande wake atazungumza nini na taarifa hizo atazipokea namna gani, lakini tunavyofahamu ni kwamba tayari yeye mwenyewe alishasema anaacha katika nafasi yake hiyo ya kuwa msemaji wa klabu ya Simba. Toa maoni yako kuhusiana na taarifa hii Na tukutane katika habari zinginezo. Bye bye, na pia usisahau kusubscribe. Bye.